Mama tu mwaseo. Mwaseo ingi. Tangethi na kwoko, tangethi na kwoko, tangethi na kwoko. Nakwa ni museo. Governor Mutua, thank you very much. Na watu wa Matuu kutualika hapa tuwe na nyinyi. Na asante nundu akuma mwia ingi nikana tunenanie uboo wa maendeleo. Ile nimesikia hapa mambo ya maji, Mainak MCA ni ile niliacha nikiwa minister wa maji, na hiyo ikaletwa fujo hiyo kesi ya imeletwa kotini, sijui ililetwa lini, lakini nataka kusema machache. Maji ya Matuu mimi nilikuwa nimeweka pesa, mnakumbuka nikiwa minister wa water, na mimi nashangaa sana ati mpaka sasa haijaisha. Lakini niseme hapa, watu hudumiwa vile wanapiga kura. Tangu 2013 sisi hatukuwa kwa serikali, tulikuwa kwa upinzani, na ndio sababu unaona hata mkiongea maji, hata mkiongea nini, hata tuongee barabara, nataka kusema hapa, serikali ya juu haisikii kwa sababu we opted to be in the opposition. Nataka kuuliza sasa, tumeona serikali iko hapa, tunaona serikali iko hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustahafu mwaka wa nane, mwezi wa 8 tarehe 9, na yeye amesema yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10 anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Tunataka kuwa ndani. Safari mbili, 2013 na 2017, tulipigia kura Raila Amolo Odinga. Sasa tumeambiwa na mwenyewe Uhuru, nitampatia huyu, nitamkampeinia, na tuliona juzi tu akikutana na watu wake na akiwaambia nyinyi nyote, kila mmoja wenu aingie kwa laini, serikali ile tutapigia kura ni ya Raila Amolo Odinga. Muko tayari? Muko tayari? Andu mama tu, muko tayari? Nionyeshe na mkono. Tuache kudanganyana hapa. Mtu anatembea hapa na ngoja niwaelezee. Nilifanya kazi na huyo mtu huyo usumundu. Usumundu kukamkueka mi. Mundu wina akili musomu. Euka kwiandu ata ati maendeleo yangu ile nitawaletea ni ya wheelbarrow. Wheelbarrow ina hata hapana tembea Ukambani na aseme tutaweka pesa kama vile Raila Amolo Odinga anasema. Raila anasema sitaki maneno ya ufukara, sitaki maneno ya watu wa hawako na hii na hawako na hii. Ile kidogo sisi counties tulikuwa tunapata 15% ya national government. Anasema sitaki 15%, nataka kuongeza double ya 15% niwapatie 35%. Kwa hivyo huyu atakuwa sasa governor wenu atakuwa akipata double what Mheshimiwa Governor Mutua alikuwa anapata. Atafanya kazi mingi zaidi. Hii maji mnaongea. Hii maji mnaongea. Na nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Ikiwa iko mmoja wetu, umwe witu, munene, pandu ba kuthi kumya kiwu source na pambu nene, etela kila kiumitwe, kitwaewe andu, kietetwe matu, kietewe ibetisia matu, kietewe anake ma matu, ayose labu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Shame sana. Au mnasema nini? Ni shame kana ti shame? Ni shame kana ti shame? Aachane na maji ya wananchi na akuje tusaidie, aende kupata maji huko kwa mto. Lakini tunataka kila mtu aingie kwa serikali, tuache kupigana maji hapa maji pale. Na mimi nimesikia vile Governor Maliti amesema, kwa sababu amesema atakuwa akiongea na direct, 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 direct na baba.
Na mnataka mtu anaweza kuongea direct na baba. Mheshimiwa Governor Mutua ataongea direct na baba. Governor Kivutha ataongea direct na baba. Na nyinyi mtakuwa direct ndani. Si hivyo? Mnataka hiyo, hamtaki hiyo? Lakini mwisi mwithitwe mute serikalini inywi. Kana muyisi u? Nĩ mwĩsĩ mũyĩthĩtwe serikalini? Nĩmwenda ũlika serikalini yu? Nĩmwenda ũlika serikalini yu? Na tyo mwĩsĩ vaiĩ mũndũ ũngĩ ũtonya ũsinda yu. Ũũ mwokwete kamii, nye nĩnĩsĩ o nakwa. Kamii walĩsa nthĩnĩ, ũsukumwe vanini. Nĩweka ata? Nawe mũndũ ũsu ndesĩ kana Akamba tũilikaa tũmiinĩ. Yaani mũndũ ũũ ndyaona ũsu mũndũ, mũndũ ũsu mũndũ ndyĩsĩ asyaĩwe va. Yaani mũndũ ndesĩ ũndũ tũilyĩ, na yũka atembeete kũũ. Na yu nĩwie mũnene ambĩa akyasya, nĩwe woombanisye mang'otole monthe, nĩmo endaa kũaitwaa makanisani, aitwaĩa anake, aitwaĩa iveti. Ĩngĩ nĩneewie akyasya, ona iveti ila ikũnaa wĩa wa wĩoo, namũkũlya, "Wait a minute. Ũsu nĩ wĩa wĩkũ wa iveti, kana kwova iveti ikũnaa wĩa wa wĩoo?" Kũũ Ũkamba nye ndyĩsĩ iveti ikũnaa wĩa wa wĩoo. Nye nĩ kĩveti kya Ũkamba ndyĩsĩ wĩa ũsu nĩ wĩkũ. Ũsu ti kũtũuma ĩ. Ndatwaĩ o naku kwoetw'e inya, amũka, ũsũe, asu makũnaa wĩa ũsu, kana mwĩasya ata ĩndĩ? Tamboniei na kw'oko ũla ũkũneewie woo takwa, mboniei na kw'oko. Huyo ni mtu ambaye akili imepotea. Amepotea akili huyo mtu. Amepotea akili. Ya mwisho ni vile anasimama mbele ya watu na anaanza matusi kwa viongozi. Kama hapa Ukambani akija, anataka kutufanyia matusi sisi viongozi. Sisi ni viongozi wenu au hamujatuchagua? Mumetuchagua? Na mnajua tunawafanyia kazi. Na yeye akisimama hapa analeta matusi hapa Ukambani. Yule atasikia huyu mtu, huyu mtu akileta matusi, mtupie mate tu na uondoke kwa mkutano wake. Lakini aache matusi. Ni sawa hapo? Ile ingine ni kuleta matusi kwa yule atakuwa rais wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Ati sema tena, Raila Amolo Odinga. Nataka kusikia juu kabisa. Nataka kusikia kila mtu akisema. Yule atakuwa rais wa Kenya wa tano anaitwaje? Raila Amolo Odinga Baba. Mkitembea nyumbani, mwende mkiwa tayari. Because mi nataka kusema hapa, nataka kusema hapa, I do not want to ever come again to Ukambani. Tuende kuomba omba chakula, kuomba maji. We want to be shareholders. Na stake, tuwe na stake ya hii serikali ya Raila Amolo Odinga. Na kesho tutakuwa na yeye tukisign hii Azimio serikali, tuwe ndani. Mnasema tuwe ndani? Mnatupatia nafasi tuwe ndani? Nionyeshe na mkono wale wanasema tuwe ndani. Asante sana. Mheshimiwa Governor Mutua, tutarudi hapa. Tutarudi hapa. We are not through. Kila siku tutarudi hapa. Na ni lazima. Niko smart? Oh, thank you.